Mimi nilikuwa nakaa zamani Musoma nikiwa mchungaji. Kutoka Musoma nikawa mchungaji kule Mugumu Serengeti. Kutoka Serengeti nikawa mchungaji kule Mwanza mahala panaitwa Mahina. Lakini kumbe nitakiwa nije Dar es Salaam miaka mingi baadaye nije kuwa mbunge wa Kawe. Ningekuwa sasa hivi nimeng'ang'ana tu Mugumu Serengeti. Nimecheleweshwa. Ile hatua ambayo unatakiwa kufika isingekuwepo. Hata wewe vile vile kuna pahali unatakiwa kwenda kufika. Lakini kuna watu mbalimbali wengine wanakupa ushauri, ushauri wao ni kukuchelewesha. Is to delay you. Uchelewe. Anaweza kuwa ni mtu ametumwa kukuchelewesha. Inaweza kuwa ni tabia. Wamekuwekea tabia ya kukuchelewesha. Mbishi. Mbishi yani hujawahi kuona. Mpaka uchakate ule mfumo wako wa kuchakata taarifa umeharibiwa na shetani. Unakuta Mungu amekuletea mtu kabisa yuko karibu na wewe kabisa. Yani mtu yeye ni wa thamani, nakwambia thamani ya mtu huioni akiwepo. Akiondoka unagundua la haula, nimepoteza. Kuna mtu watu wanamtafuta. Kupe kisa kimoja. Kupe kisa kimoja cha kweli. Siku moja mimi nitoka Tokyo. Tumemaliza kuhubiri Tokyo, mikutano ya watu maelfu. Tukapanda ndege kutoka Tokyo kuja mpaka Marekani. Unajua Tokyo ni mashariki ya mbali, huku Marekani ni magharibi ya mbali. Ni safari ndefu kweli kweli. Kutoka Tokyo tunapanda ndege mpaka tuje Marekani. Tukafika pale Marekani. Sasa nilikuwa kijana na tulikuwa na sina na Freeman nafikiri na mtu mwingine. Watupokea pale, wakaanza kutuuliza uliza pale, tukatoka. Tukapokelewa na watu ambao hawatujui, wa kawaida tu. Hawatujui. Kawaida tuko na wao, hawatuongee nasi, tukapewa kwenye mkutano. Mkutano umeshona watu. Miujiza ikaanza kutokea mikutanoni. Wale waliokuwa wametuleta walituona sisi ni chakarabot. Sasa hawawezi wakatupata tena. Na wao wanaomba appointment. Jamani, sisi tulikuwa naye kabisa. Sisi ndio tuliambiwa na fulani tumpokee airport, tumtafutie usafiri, tumemwendesha wengi, na sisi tumemkosa kweli. Wanaulizwa mbona hamkuongea naye? Hatukujua kwamba ni mtu wa hivi, hatukujua. Yamefichwa machoni pako. Kuna wakati kabisa Mungu anakuletea zawadi. Zawadi kabisa, yani zawadi kabisa. Hivi unaweza kujua. Kuna watu leo wanatafuta waongee na mchungaji Mwangela hivi. Hawana nafasi. Kuna watu leo wanatafuta, ningempata Askofu Gwajima, ningezungumza naye vitu. Kuna wengine wako naye kila siku hata hawajui. Wako tu, baba hali yako? Baba utukufu. Hajui. Hajui kwamba Mungu anamtumia Yohana. Hebu sema Yohana. Yaani Yohana ni binadamu. Yesu mwenyewe ingawa ni Mungu ametoka mbinguni, ili afanye kazi vizuri inabidi atambulishwe na wanafunzi wamfuate. Yesu hakuwa hata na wanafunzi. Wanafunzi aliokuwa nao ni wa Yohana. Jamani ndugu zangu, huyu siajitambulishe mwenyewe ana upako? Si ana upako? Hapana. Kanuni ya Mungu ni kwamba kuna mahali Mungu atainua mtu wa kutambulisha. Kuna mahali Mungu atainua mtu wa kushika mkono. Kuna mahali, yani kila kona unamkuta kuna mtu ameandaliwa na Mungu anakusubiri. Wewe nani fulani? Ah, okay, anakupigisha hatua. Ikiisha hatua yake anakupigisha mwingine. Unakwenda hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, unamaliza hatima yake. Sasa wewe bado uko mwanzoni kabisa, kuna libaba limoja limeagizwa uchelewe mpaka mwili wako ufikie nini? Ukomo. Tulirudisha msukule hapa mmoja anaitwa Mama Mwandambo. Mama Mwandambo tulipomrudisha msukule akafufuka. Mama Mwandambo alichukuliwa wakati Nyerere akiwa rais. Akarudishwa Kikwete ndiyo rais. Anauliza Mwalimu Nyerere yuko wapi? Tunamuuliza Mwalimu Nyerere. Mimi nilikuwa darasa la 5 nikachukuliwa nikwenda kuchota maji.
Kwenye kisima kule kijijini alikuwa anachota maji. Anasema alipochota maji akatokea kama mamba kwenye, akamchukua kwenye kisima akaingia naye. Akajiona yuko kwenye nyumba ya mtu. Huku duniani kachukuliwa mamba, huku kule yuko nyumbani kwa mtu. Si kwenye kuita njoo kwa jina la Yesu, tunashambulia njoo njoo, mtu karudi. Anakumbuka tu tulikuwa tunakwenda shule tunaulizwa Mwalimu Nyerere anaongea siasa ya ujamaa na kujitegemea na Chama cha Mapinduzi cha wakati ule tarehe 5 mwezi wa pili. Anaimba nyimbo za wakati ule tulikuwa tunaimba. Halafu sasa wakati tunamrudisha, mashetani anasema mchukueni, tulishalizeesha halina kazi. Na sio of course unachukua ujasiri unasema hata kama amezeeka chetu ni chetu, leta. Anasema tushamzeesha, alikuwa na mambo makubwa kweli, ni mzee sasa anatembea, ni mzee ana miaka 70 na amechukuliwa na miaka michache si 10 na kitu. Kucheleweshwa. Shetani hawezi kuzuia mpango wa Mungu, ana uwezo wa kuchelewesha mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Hawezi kuzuia shule, hawezi kuzuia chuo, hawezi kuzuia cheo, he has no power. And I say again, the devil has got no power to stop your businesses, but he has power to delay your businesses. And he will not delay yours, I declare, in the name of Jesus Christ. Ana uwezo, hana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kuchelewesha. Na natangaza hatachelewesha biashara yako na watoto wako na shughuli zako kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa kucheleweshwa. Rudia, nakataa kucheleweshwa.